Roho ya Bwana inapokuja juu yako, kwanza anakupa usemi mpya, nayo utatabiri, utaongea. Kutabiri maana yake ni kuongea vitu halafu vinatokea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya mtu, akishatua kwenye maisha yako, unaweza kutabiri. Maana yake unaweza kusema na yale mambo unayoyasema yanakuja kutokea. Ukisema uwe mzima, uzima unatokea. Ukisema umebarikiwa, baraka inatokea. Ukisema umelaaniwa, laana inampata mtu. Ukisema simama, mtu anasimama, au kile unachokiamrisha kinasimama. Kwamba na Roho ya Bwana itakuijia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Jamani, mtu ambaye anapokea Roho Mtakatifu anageuzwa, anakuwa mtu mwingine. Unageuzwa, unakuwa mtu mwingine. Unabadilishwa, unakuwa mtu mwingine. Hilo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mbali na kutamka vitu halafu vinatokea, baada ya kutamka vitu vinatokea, kitu cha ndani sana ambacho Roho Mtakatifu anakifanya, anakugeuza, unakuwa mtu mwingine, anakugeuza. Maana sehemu nyingine katika Isaya nafikiri inasema mambo yataendelea kuwa hivyo hivyo mpaka utakapopokea Roho ya Bwana juu yako. Maana Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako anakubadilisha. Hilo ni jambo kubwa. Ndio maana unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Kila Mkristo anahitaji kuwa na Roho Mtakatifu ili aweze kubadilishwa kuwa mtu mwingine. Na unabadilishwa kuwa mtu mwingine kutokana na nini? Ni kutokana na ile kazi ambayo Roho Mtakatifu anaifanya ndani yako. Kuna kazi ambayo Roho Mtakatifu anaifanya ndani ya mtu anapoingia ndani yake.